Mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, kama hatuondoki vile, kama hatuondoki vile, kama hatuwagongi vile, kama hatuwagongi vile, kama hatuwagongi vile.
Leo bwana, mpira limechezwa. Leo limechezwa mpira mua. Leo limechezwa mpira mua humo ndani. Limepigwa bila mua. Sasa najua kesho utopolo watasema kwa sababu golikipa kaumia, kwa sababu wachezaji wawili wametolewa. Hata wangekuwepo wakaleta mpaka na wajomba zao, wakaleta mpaka na mashangazi. Kupigwa kuko pale pale. Leo tumepiga 5 mua. 5 mua ndo tumepiga.
Mpinzani anasema lakini yeye washtui, sio shida zao, hamjawashusha kileleni.
Nani hao wapinzani? Wanaongea tu goli lao la jana ile linaitwa Rose Muhando kama unajua. Lile la jana Rose Muhando. Na yule refa wao yule. Yule refa wao yule refa yule dadake na Kayoko. Wasitutishe, jana wametoka bila bila kule Geita. Lile lingine lile la mchongo.
Yaani kwa hiyo tutembee na kauli ya Bernard Morrison kuwa wamefuta goli lao mechi bila bila.
Ndio bila bila, kwani uongo? Bila bila. Mechi imechezwa leo baba, 5 mua. 5 mua. Jamani,
sema dakika za mwisho, fimbo na maonyo huongeza maarifa.
Ndio maana
Kwa yule mwanetu mtoto wetu yule tumemtia fimbo leo.
Nani yule?
Mithali 29 mstari wa 15, fimbo na maonyo huongeza hekima. Bali mtoto aliatiliwa. Aliatiliwa mwalisha mamaye. Mtoto wetu leo tulikuwa tunamfundisha adabu.
Wewe unasema
Muamelika vizuri leo.
Kuna radha.
Muamelika vizuri leo.
Miwa ndio ile iliyoleta miwili.
Yaani ile walivyotufunga Azam, hii ndio wametupa testi ya ligi kuu. Hii ndio ligi kuu sasa. Tunaenda kucheza na tunawaambia Yanga wacheze na marefa, wafanye nini, shauri yao.
Hebu nisomee hayo maneno hapo.
Unaona hapa? Bunda kocha huyo mwingine profesa. Nini feri nini? 44 match nini? Achana nayo hiyo. Achana nayo. Sisi tunachosema kwamba tunatangaza kiama. Yoyote atakaye kuja mbele awe amejipanga. Kwa heri.
Tena nakwambiaje? Azam kamponza Mtibwa.
Hali mnaionaje?
Kwanza tuna yote yote tunashukuru timu imecheza vizuri, timu imeperform vizuri. Lengo la Simba ipate pointi 3 na tunashukuru pointi 3 zimepatikana leo. Kutokana na nini? Unajua mechi ya juzi ya Azam na Simba kama vile ilitufanya kama tuwe chini sana baada ya Azam kupata ule ushindi. Lakini mimi nasemaje, uzoefu wa wachezaji ndio maana Mtibwa leo umezidiwa na huu mwendelezo wa leo huu ndio ambao Simba wanaenda nao moja kwa moja. Mimi nakuishia hivyo hicho kitu.
Ushindi wa kwanza mkubwa tokea ligi ianze.
Ndio ushindi mkubwa katika timu zote, hakuna mtu ashinda kama leo. Na hii bado una mtu pale atachukua 10.
Atachukua
10. Hii sio tano. Imeshinda huyo mtu atachukua 10. Kwa Simba mimi nakwambia wewe.
Hii ambayo Cheza mechi na Azam.
Simba hatari mimi nakwambia. Wachezaji Azam wengi walikuwa na injury. Wengi kina Kapombe kwa wapo, yani kwa wapo, wale wapo. Sherehe unaona wao wakapata nafasi ndio maana hata rais wao wa Azam kafanya mpaka sherehe, mtu kumfunga Simba kafanya sherehe. Yaani jamani, Simba tumfunga kwa sherehe. Watakuwa Unaona afa ya Azam wangetakiwa washinde kwenye shirikisho waende katika hatua makundi ndio wafanye shughuli kama ile pale.
Rais kafanya sherehe.
Yaani Simba tu kumfunga Simba kwa bahati mbaya na kwa kumuotea sababu timu ilikuwa haijakamilika. Bonge la pato amefanya. Lakini nasemaje sababu Simba timu kubwa, mimi nasema na kwanza tunamshukuru Chama leo. Chama kafanya vitu vikubwa sana. Ushindi wa leo mkubwa sana kasema Chama.
Chama kafanya.
Chama vitu vikubwa sana kafanya. Sana. Yaani ni mtu ambaye anataka timu icheze, anataka timu ishinde. Ni mtu ambaye unaona uwanjani anapambana, anahangaika. Mimi nasema very good sana kwa Chama.
Sako anaweka mawili.
Kambani. Mechi na Azam alikaa benchi hakupata nafasi ya kucheza. Sakho.
Unajua ni kawaida mchezaji sio kila mechi atacheza. Kuna mechi zingine mchezaji anacheza zingine achezi kutokana na kocha mwenyewe anavyopanga. Sakho ni mzuri, Sakho ni mtu ambaye hata kama uwanjani anapambana vizuri. Sakho ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa, hata leo kaonyesha kiwango kikubwa sana uwanjani. Ndio maana nasema ni mtu ambaye tumempata mchezaji sahihi. Na hiyo ukimwona mchezaji acheza yaani ushangae, ni kocha anakuwa na mantiki yake leo nani aanze na nani asicheze. Mimi nasemaje? Kingine mimi nataka nikwambie ndio habari mlifikishe hili maarifa zetu wa Tanzania waache mambo ya nili. Ndio maana wanakuwa wafiki mbali, waache vitu vya ujanja ujanja, waache kumbeba mtu. Unajua mbebe mtu, lakini mbebe mtu katika mantiki ya kule mtu anabebeka. Yule refa jana, mama jana, huyo si mwanaume si mwanamke, sijamuelewa mama jana. Yaani wewe nje ya box unaweka penalty, wewe unaona wapi? Hivi nimwangalie mama yule jana, mama yule mwanamke mwanaume, sasa hata sielewi iko mwanamke. Asante. Yaani sasa ndio maana mbele hawaendi. Marefa wengi wanaishiaga hapa hapa kwetu, hapa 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 kwetu wanaishiaga kwa ajili ya kumbeba mtu ambaye abebeki.
Lakini leo pia na mikiwa nyie pia mmebebwa leo.
Penalti, kuna penalti pale. Magoli yote ya touch line yani.
Ricardo.
Anapiga kule arudi huko hakuna. Yani wao ndio wamebebwa Mtibwa sababu ilipaswa sisi tupate penalti pale.
Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu sasa wacheza alafu baada ya kuzidiwa wanakanyaga kichwani, shingoni, ndio mpira wao. Baada ya kuzidiwa ndio kadi nyekundu zimetoka vile. Simba timu kubwa mjomba. Simba ibebwi, Simba yatumia uwezo wake. Ndio maana sababu Simba ndio maana kwenye klabu bingwa inafanikiwa kutokana na uwezo wao wenyewe wanapambana. Hao wenzetu maana kumbele hawafanikiwi. Na mimi nakwambia hiyo game ya tarehe 2 Jumatano labda refa aje yule mwanamama Yanga atashinda.
Mama yupi?
Si yule jana, sijui kama mama si mwanaume sijui, yani akija yule Yanga ndo atashinda. Kama refa anatoka sehemu nyingine Yanga atoboi hapa.
Atoboi.
Mimi nakwambia atoboi. Kama refa kutoka sehemu nyingine akija yule jana wa goli ya jana atashinda. Atashinda Yanga.
Bwana Rogers, mimi niseme kwanza shukrani, lakini pia hongereni sana kwa matokeo ya leo.
Asante sana.
Play ambayo kama mnavyoona timu yetu imeonyesha namna gani imeweza kupata matokeo.
Na pengine mpaka hivi sasa Juma Mgunda kwenye michezo yake kadhaa ambayo ameifundisha Simba amepoteza mchezo mmoja. Wewe kama mwenyekiti wa Simba Sports Club, kuna chochote cha kumwambia Juma Mgunda iwe ni sehemu ya kumtia nguvu ili kikosi cha Simba kiweze kufanya vizuri zaidi ya hapa?
Labda kikubwa tu ni yeye coach tunazungumza naye na tulimwamini kumkabidhi jukumu ambalo analitumikia. Kikubwa wa mashabiki waendelee kumuunga mkono ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa yeye anaelewa jinsi gani ambavyo uongozi uko pamoja na yeye. Kwa hiyo wachezaji wote wamuunge mkono, washabiki wamuunge mkono, kwa sababu sisi hata kama tutashinda mechi zote, kama hatuko pamoja na mashabiki hatuwezi kuwa tunafanya jambo lolote la maana. Kwa hiyo washabiki waendelee kumwamini na sisi tunamwamini atafanya vizuri.
Kwa ushindi huu unaashiria nini katika harakati zenu sasa hivi za kuwania ubingwa wa VPL?
Sisi tumeanza ligi tukiamini kwamba tutapata matokeo ambayo yatatupa ushindi mpaka mwishoni. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo tofauti na tunayofikiria sisi.
Maandalizi yenu kuelekea michezo ambayo unafuata baada ya ushindi huu na pointi 3?
Tunaendelea sasa hivi, tuko katikati ya msimu, hatuwezi kusema tuna maandalizi mapya. Timu inaendelea kufanya vizuri na itaendelea na programu yake kama ilivyo.
Kushukuru sana.
Asanteni sana.